Ngoja afungue fundi mwenyewe tuone. Eh? Eh? Na kaa ukijua hii ni shule ya watoto, si ndio?
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo, na hapa na ripoti kutoka mkoani Iringa. Mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James amemwagiza mkuu wa shule ya sekondari Lumuli kutomlipa fundi aliyejenga madarasa ya shule hiyo kwa sababu ya madarasa hayo hayakukamilika kwa viwango vinavyostahili, na huku akitoa siku 7 mapungufu yaliyojitokeza katika madarasa hayo yafanyiwe kazi. Ni katika miendelezo ya ziara zake katika halmashauri ya wilaya Iringa kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi, ambapo mkuu wa wilaya Iringa ameonyeshwa kutoridhishwa na utendaji kazi wa mhandisi wa majengo hayo, huku akitoa siku 7 mapungufu yote yaweze kumaliziwa. Majengo ya shule ya sekondari Lumuli yamegharimu kiasi cha zaidi ya milioni 100 na majengo hayo yamekamilika, lakini madirisha yalikuwa hayafunguki.
Mhandisi wa halmashauri. Hii ndio finishing yake huyu bwana.
Hapana.
Eh. Eh. Ngoja afungue fundi mwenyewe tuone. Eh? Na kaa ukijua hii ni shule ya watoto, si ndio?
Kweli. Ndio.
Ni watoto wako hapa. Shule hii bado haijakabidhiwa, si ndio bwana? Madarasa haya bado ni mapya, madirisha hayafunguki.
Ndio.
Wakianza kutumia watoto, tutasema watoto ndio wameharibu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, ikitokea dharura yoyote na madirisha yana hali hii, tunamuokoa nani hapa?
Mkuu, nilikuwa nawasiliana na mwalimu hapa, huyu bado hajalipwa hela zake.
Ah, sio habari ya kulipwa, ni habari ya ubora. Yaani hatuwezi kujificha kwenye kichaka cha kwamba hajalipwa ndio tutengeneze kazi mbovu.
Ya, ni kweli.
Na huyu kama tusingekagua hapa, maana yake angelipwa tu. Angelipwa tu.
Hapana, kwa sababu hatujafika kwenye ukaguzi wa mwisho.
Kwani hii kazi itakiwa ikabidhiwe lini?
Mwezi huu nafikiri.
Sio mwezi huu bwana. Hii kazi itakiwa ikabidhiwe lini?
Mwezi wa 8 huu.
Mwezi wa nyinyi. Eh? Angalieni. Sasa kwa staili hii madirisha yenu yote yana hali hii ndugu zangu. Haya ni madirisha au ni milango? Eh? Mwalimu, hawa mainjinia bwana wafanye kazi yao. Watakuhatarishia usalama wa watoto shuleni. Sawa? Watahatarisha usalama wa watoto shuleni. Kama shule imejengwa, imekamilika, imewekewa vifaa vyote vya kisasa, kabla haijaanza kutumika, vyote havifanyi kazi, eh? Maana yake hii, Mheshimiwa Diwani, hili ni tatizo. Eh? Na muhanga wa haya mambo ni mwanafunzi. Fundi akimaliza anaondoka. Lakini ikitokea dharura humu ndani, watakopata shida ni wakina nani? Ni watoto. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha kabla hamjamlipa huyo fundi wenu, afanye marekebisho yote yanayofanyika.
Sawa.
Marekebisho yote yafanyike.
Na hizi zingine endo waweke.
Tumeelewana? Ah, dasi wala hauna sababu ya kuwaelekeza. Wanajua walichokiharibu hapa. Wanajua. Kabla mkutano haujaisha waifundi, madirisha yote ya majengo mapya haya yawe yamerekebishwa yote. Sasa ninyi nisikie mmemlipa na hajafanya hii kazi. Na nimemaliza mkutano hajafika site hapa. Wewe fundi wewe.
Nafikiri ali
Fundi yuko wapi yule?
Sio huyu.
sio huyu, huyu wa ujenzi.
Eh, ni nani?
Kuna ambaye alikuja ndio nilimwambia mkuu hapa anataka.
Mkuu wa shule, kwani wewe, kwani wanakuwekea mlango kimini hivi? Bwana, hii ni nini sasa?
Samahani kidogo, labda nitolee maelezo kwa hapa kwamba nani, kutokana na ramani ilikuwa inaonyesha kipimo fulani mita 2 sijui kutoka nani.
Kwamba
Sasa nikaona hii
Haya maelezo sikiliza. Haya maelezo hutakiwi kutoa wewe mkuu wa shule.
ndio.
Haya maelezo yanatakiwa kutolewa na injinia wa halmashauri. Atuambie BOQ yake. Mpango wake wa majenzi hapa, ulitaka mlango wa namna hii?
Hapana, sio huyu mkuu. Ambaye huyu fundi nafikiri hakufanya sahihi. Kuna uwazi uko chini kidogo kama sentimita kadhaa 25 kwa chini.
Sentimita 25 tu zinaachwa hapa chini, hapa zimezidi sana tena, sio kidogo.
Sasa kweli hizi ni sentimita 25 mwalimu? Sisi zimezidi hizi. Eh? Hapa unajua mnyama anaingia.
Huwa tunaacha sentimita 25 tu huku chini kwenye taili basi.
Jamani, hebu tuzingatie basi majenzi, taratibu zake. Na hii yote inatokana na nini? Nataka nirudie niseme hapa. Changamoto kubwa tunayokutana nayo kwenye ujenzi uliokuwa chini ya viwango ni kwa sababu ofisi ya uhandisi hamtengi muda wa kukagua miradi inayoendelea. Tumeelewana vizuri? Hamtengi muda. Yaani fundi akishapewa fedha na vifaa anatelekezwa.
Mnakuja kukutana naye zimebaki wiki 2 za makabidhiano. Akija hapo sasa ndio mnaanza hapa rekebisha, hapa rekebisha. Hii habari ya rekebisha ingekuwa inafanyika kama mnatembelea maeneo.